Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamama Zari the Boss Lady siku ya leo ameweza kufanya jambo la tofauti sana. Kwanza kabisa tunaweza kusema yeye pamoja na Tanasha Donna hatukuwahi kuwaona hawa watu wana mawasiliano, hatukuwahi kuwaona hawa watu labda ni marafiki, wana mawasiliano ya karibu. Huenda tungedhani au kufikiri hichi ambacho kimetokea ni kawaida yao, lakini ni kwa mara ya kwanza baada tu ya Tanasha Donna kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania akaamua kwenda South Africa, na siku ya leo tumeona Zari the Boss Lady kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti snap story akiwa pamoja na Tanasha Donna, video ikiwa inaonyesha Tanasha Donna ameenda kumsalimia nyumbani kwake akiwa ana furaha, wakiwa wanafurahi kwa pamoja, ikatuthibitishia wazi kwamba huenda Zari pamoja na Tanasha waliwahi kuwa marafiki wa muda mrefu kuanzia hapo nyuma mpaka leo hii, kwa sababu ukimwangalia Zari yeye ni mtu ya Uganda lakini anaishi South Africa, lakini ukimwangalia Tanasha yeye ni Mkenya. Sasa kuna namna fulani hivi inatuonyesha wazi huenda Zari pamoja na Tanasha walishawahi kufanya kazi ya pamoja ikawapelekea wakawa karibu. Hatujawahi kuwaona hata siku moja hawa watu wamekuwa karibu, lakini ni kwa mara ya kwanza tunaiona video ikiwa inaonyesha Zari na Tanasha Donna wamekutana South Africa, wakawa wanafurahi kwa pamoja, wamekaa, wamekula kwa pamoja, wameenjoy, watoto wao wamekutana. Sasa sijajua labda huenda Diamond Platnumz ametaka hilo jambo litokee, kwa sababu mara nyingi sana tunafahamu kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12 Diamond huwa anawakusanya watoto wake kwa pamoja ili mradi wafahamiane. Kama ambavyo tunafahamu jamani, ndugu ni lazima wajuane. Wewe kama mwanaume una watoto huko nje tofauti tofauti, unatakiwa waweke watoto wako kwa pamoja, wafahamiane, wajuane, ili mradi tu hata hapo baadaye ukubwani waweze kusaidiana katika shida mbalimbali. Na Diamond hicho kitu huwa amekiona kwa asilimia kubwa sana. Lakini mwaka huu uliopita 2025 Diamond ameshindwa kabisa kumuomba Zari watoto aje wamsalimie hapa Tanzania, kwa sababu Diamond na Zari wamegombana. Hawa watu hawako sawa, mtu na mzazi mwenzake walipishana kauli na hakuna hata mmoja ambaye anatamani kumuomba msamaha mwenzake, maisha mengine yaendelee. Ikapelekea Zari akashindwa kabisa kuwaruhusu watoto wake Tiffah na Nillan kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuenjoy na baba yake, na ndiyo maana tukamuona Tanasha Donna ndiye ambaye amemleta mtoto tu yeye peke yake, wameenjoy hapa Naseeb Junior ameenjoy peke yake pamoja na bibi yake Mama Dangote pamoja na baba yake pamoja na ndugu wote wa msanii Diamond Platnumz. Basi sasa hivi tunamuona Tanasha amempeleka mtoto kwa Zari, amempeleka mtoto akaonane na ndugu zake. Sasa huenda Tanasha Donna mtoto wake aliweza kuwaulizia wakina Tiffah na Nillan, huenda akaona ya nini nimtese mtoto wangu, akaamua kwenda South Africa kwa Zari. Imekuwaje kuwaje, wamewasilianaje wasilianaje, bado hatujafahamu hicho kitu, lakini sisi tunavyojua ni kwamba Zari na Tanasha hawajawahi kuwa na ukaribu, lakini kwa mara ya kwanza tumewaona wameshirikiana kwa pamoja, watoto wamefurahi baada ya kuonana. Haya, ukimwangalia Naseeb Junior amefurahi sana kumuona kakake Nillan, amefurahi sana kumuona dada yake Tiffah. Haya, hawa ni watoto ambao mara nyingi sana wanakutana kwa ajili ya kuenjoy zile sikukuu za mwezi wa 12 na mwaka mpya tarehe 1, ili mradi tu furaha iendelee kutengenezwa katika familia. Tanasha Donna akaona hapana, hawezi kurudi Kenya bila ya kumpeleka mtoto kuwaona ndugu zake, na ndicho kitu ambacho kimeendelea kutendeka, na Zari amewapokea kwa furaha kubwa kuonesha wazi kwamba hawa ni ndugu, tunatakiwa tuwaweke pamoja, tuwaconnect pamoja, ili mradi hata baadaye wakikua wasije wakaoneana wivu, wasije wakaoneana tofauti zozote, wanatakiwa kushirikiana na kupendana kama ndugu. Na hawa ni kaka wawili na dada mmoja, wanatakiwa wamlinde dada yao kwa sababu wote wana jina moja, na mtoto ambaye wameshirikiana baba ni watoto halisi kabisa, kwa sababu damu yao ni moja. Damu ya baba huwaga ni kali sana, na ukiangalia wote Tiffah ni Dangote, Naseeb Junior huyu Dangote na yule pale Nillan ni Dangote. Hivyo basi ikabidi waweke watoto kwa pamoja, wafurahi kwa pamoja, waenjoy kwa pamoja na maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.